Now, I don't care if you're a boy or girl. You see, I just took off my shirt. Everyone take
E bana, wengi wetu tunamfahamu kwa jina la Burna Boy, lakini yeye leo anakanusha na kusema kwamba jina hilo hakujiita yeye. Anasema kwamba babu yangu ndiye aliyenipa jina hilo baada ya mimi karibu kuchoma nyumba ya familia yetu. Burna Boy anasimulia kisa cha yeye kuitwa jina hilo. Anasema kwamba nikiwa na umri wa miaka 6 karibu nichome nyumba yetu. Familia yetu ilikuwepo inaishi huko Port Harcourt. Kwa kutumia kiberiti nikiwa nacheza jikoni. Akacheka ha ha ha. Kila mtu anaogopa wakati gesi ilipoanza kuwaka. Lakini kwa bahati nzuri mama yangu alikuwepo yupo karibu na alikuwa yuko nyumbani. Ndipo akatumia kizima moto na kuzima moto huo. Basi kuanzia siku hiyo babu yangu alivyokuwa akiniona, neno Burna Boy lilikuwa linamtoka katika kinywa chake na kuniita Burna Boy, kijana nilikuwa nataka kuchoma nyumba ya familia yetu. Sasa ikiwa ishara hiyo nilikuwa nikikumbuka siku hadi siku katika maisha yangu yote ya sanaa, basi nikaanza kulitumia jina hilo katika stage kwa sababu ni jina ambalo lilikuwa limeshazoeleka kuitwa katika utoto wangu. Na babu yangu alikuwa akinitania zaidi siku nikiwa hapo nyumbani. Burna Boy katika siku ya leo ameamua kuweka wazi nini ambacho kilisababisha yeye kujiita Burna Boy katika stage. Na anasema kwamba katika kipindi hicho tangu akiwa anajitumia jina hilo, basi mafanikio yake yameanza kuonekana zaidi kwa miaka 2023 kuelekea 2024, 2025, mafanikio yameanza kuyaona makubwa zaidi, kwani ameweza kufungua kampuni na vitu mbalimbali ambavyo watu wengi wameanza kuviona. Ila pesa ambazo alikuwa anazipata katika kipindi cha nyuma, anasema kwamba ni pesa ambazo alikuwa anamsaidia kujikimu maisha yake, lakini kuanza kufungua makampuni katika swala zima la mpira, kama tumeanza kuona kabisa Burna Boy ameanza kufungua kampuni yake ya mpira. Lakini ukweli ni kwamba kuanzia mwaka 2013, 14, hapo ndipo Burna Boy alianza kushine kupitia albamu zake ambazo amekuwa akizitoa katika nchi hiyo ya Nigeria, na amekuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye amefanya mapinduzi makubwa sana, kuanzia akiwa anaishi nchi ya South Africa, akarudi tena Nigeria, na mwisho wa siku kwa hivi sasa ni mmoja kati ya star ambaye anaheshimika sana katika nchi hiyo ya Nigeria. Nafikiri kwamba ni heshima ambayo amejaribu kumpa babu yake katika siku ya leo na kuongelea kwamba yeye ndiyo chanzo cha jina hilo, na wengi walikuwa hawajui kisa na mkasa. Jina la utani la utotoni leo hii limeweza kutumika kuwa kama nickname ya dunia, na watu wengi zaidi wanalitumia jina hilo na kumtambua kupitia mziki wake. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Dondosha comment yako hapa chini utuambie, je, jina gani ambalo uliitwa ukiwa mdogo kabisa na leo hii unalitumia na limekupa mafanikio makubwa? Bye bye for now.